Ni mikoa kama Arusha, Kilimanjaro imekuwa ikitoa wanariadha wengi sana, lakini kwa asilimia kubwa wamekuwa labda wakitegemea management zao binafsi, lakini si mkono wa moja kwa moja wa vyama vya riadha wakati mwingine, kutokana na mazingira ambayo yapo kwa siku za karibuni.
Ndio. Kwa hiyo vyama vya riadha vina njaa, ukata wa fedha.
No, kuna shida ya hapa na pale katika uongozi, bado haijakuwa na nguvu kubwa.
Okay.
Sawa, wamekuwa wakipigania, lakini kumekuwa na migogoro ya hapa na pale.
Yeah.
Lakini jambo zuri hiki ambacho kinachofanyika, nafikiri pia kitaamsha serikali kuweza kutia mkono wake kwa 100% katika mchezo huu wa riadha ambao ni moja kati ya michezo nambari 1 kwa kuiletea sifa nchi ya Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo ukitazama watu kama kina Juma Ikangaa, Filbert Bayi wamefanya vizuri sana katika hii michezo ya riadha.
Ndio.
Kwa hiyo na ukitazama tumekuwa na kizazi ambacho kina vipaji vya hali ya juu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kinachohitajika ni ule msingi tu wa uongozi thabiti, na pia hata baadhi ya makampuni kujitokeza kudhamini, na mwisho wa siku tutafanikiwa zaidi.
Mwakisu, umezungumza vitu vizuri sana. Kulikuwa kuna changamoto ya masuala ya uongozi, kulikuwa na migogoro ya hapa na pale, lakini kitu kingine pia cha pili, masuala ya ukata wa fedha, pia uwezeshwaji pia wa wanariadha hawa wanapokwenda kushiriki michuano pengine ya Olympic.
Yeah. Yeah.
Sasa hapa pia kuna jambo tutakuja kulibainisha hapa, nafasi ya wizara na serikali kwa ujumla, nao pia wana nafasi gani katika kuhakikisha kwamba mchezo huu unakwenda mbele zaidi na unaleta matokeo chanya.
Kabisa.
Sports Arena.